Mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ulipo, kama ilivyo kawaida katika kipindi cha Hali Halisi, ni kipindi ambacho huwa tunakuletea uhalisia wa mambo mbalimbali, na siku ya leo niko maeneo ya Tandika, maeneo ya Mvomero huku kuja kumtembelea msemaji wa Kish Classic Label, kwa sababu tumeona iko kimya sana takriban miaka miwili. Walituahidi mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka wa Kish, lakini mpaka hivi leo hatuoni chochote ambacho kinaendelea. Nimeamua kumtafuta msemaji wa Kish Classic Label ili aweze kutuambia nini ambacho kimewasababisha aweze kukaa kimya kwa takriban miaka miwili mfululizo. Mimi ni Omar Salum, nyuma ya kamera Muhammad Kitalambo. Kwa hiyo mtazamaji wa Thamarat TV, tuweze kusafiri pamoja. Kama ambavyo nimekuambia, nimekuja maeneo ya Tandika Mvomero, maskani kwa msemaji wa Kish Classic Label ambaye anafahamika kama Mustafa Ismaili. Na hivi kama ambavyo unaniona ndo nimefika maskani hapa, tutaweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na mwenendo wa Kish tangu kuanzishwa kwake mwaka 2018 hadi hivi sasa tunapozungumza ni mwaka 2020, lakini hatuoni chochote ambacho kinaendelea kuhusiana na Kish Classic Label. Mtazamaji wa Thamarat TV, safari haikuwa rahisi kama ambavyo nimekuambia. Nimefunga safari kutoka nilikotoka huko hadi kufika maeneo ya Tandika, maeneo ya Mvomero, kuja kumtembelea ndugu yangu Mustafa Ismail, msemaji wa Kish Classic Label, lakini pia ni mtangazaji wa Thamarat TV, ili tuweze kuzungumza naye kuhusiana na mwenendo wa Kish tangu kuanzishwa kwake. Maana yake mwaka 2019 ndio ambako ilitambulishwa rasmi Kish Classic Label, maeneo ya Buguruni pale kwa Shekhe Kigola, na ambako alisema kwamba mwaka 2019 ulikuwa ni mwaka wa Kish Classic Label, lakini toka 2019 hadi leo tumeona kimya. Kwa nikaona si mbaya basi niweze kuja kwa msemaji, ndio sehemu sahihi ambayo tunaweza tukajua mwenendo wa Kish hadi hivi sasa ukoje. Endelea kuungana nami Omar Salum hadi tamati katika hichi ambacho nataka kukuletea hivi sasa. Nyuma ya kamera ni Mohamed Kitalambo. Mtazamaji wa Thamarat TV, kama ambavyo unamuona pembeni yangu hapa ni Mustafa Ismail, msemaji wa Kish Classic Label, lakini pia ni mtangazaji wa Thamarat TV. Leo nimekuja hapa kwa jambo moja tu. Swala la utangazaji wa Thamarat TV tunaliweka kando. Tunasimama kwa cheo kimoja cha msemaji wa Kish Classic Label. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Habari ya majukumu?
Alhamdulillah, nakwenda vizuri bwana.
Okay, tarehe 21 ya Disemba 21, 2019 mlitambulisha rasmi Kish Classic Label pale maeneo ya Buguruni kwa mzee Kigola, na mkasema 2019 Januari ndio Kish Classic Label ingeanza rasmi kufanya kazi, lakini hadi hivi sasa ni mwaka 2020 hatujaona chochote, kimya kimekuwa kingi. Nini tatizo?
Kwanza nikushukuru sana kwa kuona hilo, lakini pia kuja kunitafuta kama msemaji niweze kulizungumzia. Lakini pia nikusahihishe, ilikuwa ni mwaka 2018 sio 19.
Naam, 2018.
Kusema kuwa hakuna chochote ni kuwa hamjakiona, lakini kutokukiona nyinyi haimaanishi kuwa hakipo, ni kuwa tu uongozi bado haujafikia uamuzi wa kukifikisha au wa kukitoa kitu husika kwenda kwa watu husika kwa sababu husika pia.
Turudi katika pointi ya msingi, kwa sababu 2018 nakumbuka Disemba, maneno ambayo yalitamkwa na Adrama Kish, lakini maneno ambayo yalitoka kwenye kinywa chako ni kwamba mmezindua rasmi, lakini ufanyaji kazi utaanza Januari, kwamba Januari tutaraji kuanza kuona sasa kile kitu ambacho kinatakiwa kufanywa na Kish Classic Label. Ilikuwa ni Januari 2019 ndio mlitaraji kuanza. Hivi sasa tunapozungumza ni mwezi wa 3 2020. Toka 2019 hadi Januari hadi hivi sasa ni zaidi ya mwaka mmoja na miezi mitatu mbele. Sasa kipi ambacho bado mmekaa nacho chini ambacho mnasema bado hamjaamua kukitoa kwa watu kukiona?
Kila kitu huwa kina utaratibu na mipango, na kuna mipangilio ambayo ni mikakati mikubwa, kwa sababu naamini vipo vikundi vingi vya kaswida, lakini pia zipo classic pia kadhaa wa kadhaa za kaswida, lakini hazifanyi au hazileti ile chachu ya kuwa kuna mabadiliko katika tasnia ya kaswida. Hilo tumeliona kwa sababu mwanzo mwenendo ambao ulikuwa tunakwenda nao ni mwenendo ambao ulikuwa kama unakuja kufanana na mwenendo huu wa kawaida ambao upo.
Ila tukaona ili kuweza kuliboresha zaidi lazima tupangilie mikakati iliyokuwa bora zaidi, kuinvest zaidi, ili tukitokea au tukitoka basi tuwe tumetoka kikamilifu. Hatukutaka kutoka baadaye tukaambiwa tumekuja kama nguvu ya soda. Hatukutaka kutoka baadaye tukuja tukaambiwa labda tumekuja kama kubahatisha, kusikizia. Hicho ndio ambacho tunakiepuka, lakini haimaanishi kuwa Kish Classic labda imekaa kimya, kuwa hakuna mipango. Kuna kaswida ambazo tayari zimerekodiwa, kuna vitu mbalimbali au mikakati mengi ambayo tayari ishafanyika, na soon, siwezi kukuambia ni lini, lakini ni muda mchache sana kutoka sasa tutakuja kuintroduce strategy zetu, tutakuja kuintroduce plan zetu, mpangilio yetu, lakini na kila kitu ambacho kitakuwa kinaendeshwa ndani ya Kish Classic.
Tusimame katika kauli yako kwamba hamkuja kama nguvu ya soda, ili muonekane tumekuja na kuondoka. Uzinduzi ulikuwa na shamra shamra nyingi, lakini mazungumzo ya pale yaliashiria kwamba kweli watu wamejipanga na kuanza. Sasa mnapokaa zaidi ya mwaka mzima alafu mnasema hamkuja kwa nguvu ya soda, maneno yako kama yanapingana na kile ambacho mlikizungumza awali.
Inawezekana hukunielewa wakati nazungumza au hukuwa makini labda katika kunisikiliza. Nimesema unajua kuna uzinduzi na utendaji, hivyo ni vitu viwili tofauti.
Ya, lakini mlisema kwamba mnaanza kazi rasmi Januari.
Sawa.
Sasa Januari hiyo ambayo mlisema, mliainisha mpaka mwaka Januari 2019 tunaanza kazi rasmi ya kuinua vipaji, lakini hadi hivi sasa tunapozungumza ni 2020, hakuna chochote tulichokiona.
Kama umekuwa mfuatiliaji mzuri, Kish Classic ilifanya mchakato wa kusajili baadhi ya wasanii kwa kupitia kura ambazo zilikuwa zinapigwa katika mitandao ya kijamii. Hatimaye kuna wasanii wakaweza kupatikana, lakini pia wasanii wale wameingia katika mchakato wa kufanya mazoezi. Wasanii wale wameingia katika mchakato wa kurekodi kaswida, wale ambao tayari wamekuwa wamekamilika na wamekuwa tayari katika uimbaji, kwa sababu kama nilivyokuambia, hatutaki kuja kwa nguvu ya soda. Nguvu ya soda ambayo labda wewe umeielewa ni ya uzinduzi. Uzinduzi ni kitu chingine, ni kuwa unajua unaweza ukazindua kitu, lakini okay, naweza nikazindua leo, lakini muonekano wa kile au wa content ambayo nakuja kuiproduce basi ikaja baadaye. Kitu ambacho hatukutaka sisi kukifanya kiwe nguvu ya soda ni content ambayo tunakuja kuileta kwa wale mashabiki wetu au mashabiki wa Kish. Tunataka kila mwana Kish au yule msanii ambaye anatoka katika Kish Classic, manake anapotoa kitu atoe kitu ambacho ni cha uhakika, lakini kazi iliyokuwa nzuri. Ndio maana tulifanya usajili na usajili tumekamilisha mpaka kufikia sasa hivi. Watu wamefundishwa, wamefanyishwa mazoezi na kuna ambao tayari washarekodi kaswida, lakini pia kuna michakato ya ofisi ambayo ilikuwa tunaifanyia kazi. Almost tayari tunaweza tukasema kama 90% ya masuala ya ofisi yapo tayari, na yani ni vitu, yani almost vitu vingi tayari vipo tayari. Ndio maana nikakwambia ni muda mchache sana kutoka sasa tutakuja kukuambia kama okay, Kish Classic tunaanzia hapa.
Kuna uwezekano mkubwa sana wa kutoa mahari leo ukaja kuoa mwakani, tafsiri ambayo naiona ndani ya Kish Classic Label. Bado ninaendelea kusimama katika maneno ambayo yalitoka kwenye vinywa vyao zaidi ya mwaka mmoja na miezi mitatu nyuma iliyopita. Walisema kila mwaka watakuwa wanafanya dua ya kuiombea Kish kama ambavyo walivyofanya uzinduzi huo pale maeneo ya Buguruni Malapa, na wakaainisha kwamba si kila mwaka lazima wafanyie Buguruni kwa mzee Kigola, kwamba mwaka uzinduzi ulifanyika pale, lakini mwaka uliofuata ambao ilikuwa ni 2019 walitakiwa kufanyia sehemu nyingine, 2020 wataenda kufanyia sehemu nyingine, 2019 imepita kimya, hatujaona dua ya aina yote ambayo ilifanywa kwa ajili ya kuendelea kuiombea Kish Classic Label. Hilo nalo nalizungumziaje?
Hiyo ni mikakati ya uongozi kutokufanya dua, lakini sidhani kama suala la kufanya dua lina muda maalum.
Unaposema kwamba lina muda maalum, nakumbuka mazungumzo tuliyozungumza 2018, mlisema siku ambayo ilizinduliwa Kish Classic ndio itakayokuwa tarehe mtakayokuwa mnaadhimisha kwa ajili ya kuiombea Kish. Kwa maana yake tarehe 21 ya Disemba 2018 ndio mlizindua. Maana yake tarehe 21 2019 tulitaraji kuona dua ya mwaka ndani ya Kish Classic. Lakini hilo limepita mwaka mzima hatujaona chochote.
Ndio maana nimekwambia sio big issue ya kufanya dua, lakini sio big issue labda ya kutangaza kwa Kish Classic tunafanya dua sasa hivi, kutokana na kuwa kuna mambo ambayo tulikuwa bado hatujakamilisha, na hatuwezi labda kuadhimisha mwaka wakati yale ambayo tulikuwa tumeyalenga kuwakamilisha kwa muda fulani yalikuwa bado hayajakamilika, kutokana na sababu ambazo nimekuambia awali kuwa tunataka kufanya kitu kilichokuwa bora zaidi, kwa sababu unajua kadri unavokaa ndio idea zilizokuwa bora kubwa lakini zenye manufaa makubwa unazidi kuziona. Kwa kadri tulivyokuwa tunakaa tulikuwa tunapata vitu vikubwa zaidi vya kuweza kuvifanya. Ndio maana kuna vitu tukaviacha kuvitoa kwa ule muda ambao kwa tumepanga kuvitoa, tukapanga kuvitoa kwa muda ambao utakuwa ni sahihi kulingana na achievement yetu sisi, lakini pia goals zetu sisi.
Okay, mpaka sasa hivi wasanii ambao wako signed na Kish Classic Label ni wangapi?
Almost wapo wasanii 6 hivi hao ndo wamekuwa signed, ukiachana na mkurugenzi wa Kish.
Kwa maana yake ndani ya mwaka mmoja na miezi isiyopungua mitatu mmeongeza msanii mmoja tu.
Ya na hapana, sio msanii mmoja, ni wasanii wawili, kwa sababu walikuwepo
2018 interview tuliyofanya na Kish alisema wasanii ambao wako signed ni wasanii watano. 2020 unasema wako sita, maana yake akaongezeka mmoja au wawili.
wapo watano alikuwa amejijumuisha na yeye. Mimi nimekwambia hapa ni ukimtoa yeye, ndo maana yangu tumesaini wasanii wawili. Kwa hiyo ukimuongezea na yeye ndo nafikia idadi ambayo nimekwambia. Sasa hivi hatuna mpango kwanza wa kusaini msanii mwingine, kwa sababu tulikuwa tupo katika mchakato wa kuweza kuwatengeneza wale ambao wapo, ili atakapotoka basi awe msanii bora. Ukifuatilia katika watu ambao wamefanikiwa katika music industry, unaweza ukakuta mtu ameingia katika lebo akakaa zaidi ya mwaka au miaka miwili hajatoa chochote, lakini siku akija ukitoa mnashangaa huyu mtu katokea wapi. Ndio sababu ambayo inatufanya pia sisi tumute kidogo kwanza kuweza kurelease zile kazi ambazo wamezifanya wasanii, lakini vile vipaji ambavyo wasanii wanavyo, lakini kazi ambazo washazirekodi tayari na nyingine ambazo zinaendelea kurekodiwa. Hatutaki kuzirelease ili mradi tu kuzirelease, lakini tunataka tu release hit song, lakini pia kaswida ambazo zitakuwa ni gumzo, yani kila ukikaa utakuwa unazungumzia kaswida ambayo imetolewa na msanii wa Kish.
Biashara ya kaswida ni uimbaji, lakini wanasema kwamba mpaka sasa hivi hawakurupuki kutoa kaswida ya aina yoyote. Nirudi kwako kwa sababu unasema kwamba hamkurupuki, tafsiri yake kwamba linatakiwa, siamini kwamba msanii anaweza akawa signed zaidi ya mwaka mmoja ndani ya lebo, halafu kupitia lebo hiyo hiyo hakuna hata mtu mmoja ambao tunamuona anasimama. 2018, 2020. Sasa hivi nani ambaye tukimtazama kwa jicho jingine tunaona kabisa kwamba Kish imemsimamisha huyu hadi hivi sasa? Nani ambaye amesimama kupitia Kish Classic Label?
Naona bado unarudia nyuma kabisa kule, bado mazungumzo unaviringa viringa, unaviringa viringa, lakini pointi bado.
Maana yake sijapata jibu ambalo liko sahihi kwamba miaka miwili tumtazame nani kama kioo ambaye amenyanyuliwa na Kish.
Hasa kuna vitu viwili. Inawezekana kuna jibu ambalo umelitarajia kulipata lakini sio sahihi, lakini umekuja kupata jibu ambalo ni sahihi, na inawezekana ulikuwa unafikiria jibu fulani huenda ikawa ni jibu sahihi, lakini ikawa sio jibu sahihi. Jibu sahihi ni lile ambalo nimekwambia, kwa sababu kama unafahamu ni kuwa mkurugenzi mwenyewe wa Kish ambaye ni Adrama Kish, Tayari yeye alishatoa kaswida nyuma huko.
Hiyo ilitoka kabla ya uzinduzi.
Nyuma huko kabisa.
Tunazungumzia ambaye ameshakuwa signed ndani ya Kish na tayari tunaona matokeo chanya ya msanii huyo.
Nimetangulia kuambia kuwa watu ambao tumewasaini ndani ya Kish walikuwa wanafanyiwa mafunzo, walikuwa wanakuwa trained na tayari wamesharekodi kaswida bado kuwa released. Na kama nilivyokuambia mwanzo kuwa hatuwezi kuzirelease kaswida ili mradi tuko release, ni lazima tu release kaswida ambazo zitakuwa ni hit, kaswida ambazo zitakuwa zinazungumziwa, kaswida ambazo pia zitabaki katika kumbukumbu za watu, kaswida ambazo zitaweza kuitambulisha Kish Classic kama lebo ambayo inakuza vipaji kama tulivyokuwa tumeitambulisha hapo awali. Ndio maana kauli yangu narudia kusema kuwa hatuwezi kutoa kaswida ili mradi kaswida. Watu tumewarekodi tayari, kaswida washarekodi tayari, ku release kaswida ndio tuta release katika muda ambao tumeupangilia na ni muda ambao utakuwa ni sahihi.
Ili kitu kiendelee kuishi, maanake lazima kiwe katika masikio ya watu mara kwa mara, mara kwa mara, ndo tunasema hiki kitu bado kinaendelea kuishi au kina survive. Lakini Kish Classic Label imefifia sana katika masikio ya watu. Yaani inafika mahali hata kuna watu wamesahau kabisa kama Kish ipo. Tuchukulie mathalan kwamba kuanzia 2018 hadi hivi sasa kuna shughuli nyingi sana ambazo zinafanywa za kidini. Kishi kama ambavyo walisema burudani zao walikuwa wanataka kuwa wanalenga sana katika masuala ya kidini. Lakini katika matamasha mbalimbali ambayo yamefanyika, haflati mbalimbali, hatujaona hata Kishi ikizungumza kwa namna yoyote ile ili kuendelea kuishi masikioni mwa watu na watambue uwepo wa Kishi. Hamuoni kukaa kimya hivyo kwamba mnakwenda kuipoteza kabisa?
Hapana, hapana kabisa kabisa. Unajua Kish bana
Ushirikiano wenu na watu wengine mbona unaonekana kama ni hafifu sana?
sio hafifu. Kish ina uongozi, Kish ina mipangilio yake. Lakini Kish sio kama classic nyingine ambazo labda unazifikiria ya kuwa kama mtu fulani kafanya kitu fulani na sisi tusipofanya kile tutaonekana kama tumepotea. Hapana.
Hatuzungumzii kufanya kama kile, lakini tukuonyeshe ushirikiano katika mambo ambayo yanafanywa na watu wengine.
Ushirikiano kwa namna gani? Labda unajua bado hujaniweka sawa yani.
Yani kitendo cha kutambulika tu kwamba Kishi labda wamesapoti hiki, kuhakikisha hili jambo la huyu mtu limekwenda. Yani hatutaki, yani ilimradi neno Kishi lisikosekane katika haflati, litamkike tu watu watambue uwepo wa Kishi.
Mimi nataka kukuuliza swali moja. Hivi unaweza kwenda kuimarisha nyumba ya mwenzako kama nyumba yako hujaimarisha?
Kwa tafsiri yake kwamba Kishi hamjaimarika mpaka sasa hivi.
Nimekuuliza swali, unaweza?
Hilo ni jibu ambalo tayari umejibu kwamba Kishi bado hamjaimarika. Ndio maana mmeshindwa kwenda kuimarisha nyumba ya jirani.
Nijibu swali kwanza, unaweza kuimarisha nyumba ya mwenzako kabla wewe haujaimarika nyumba yako?
Kama nyumba yako ni imara, una uwezekano mkubwa sana wa kuimarisha mwenzio, lakini kama yako si imara inakuwa ni ngumu.
Okay, kumbe jibu unalo. Ndo awali, sikiza, awali nimekwambia kuwa Kish tulikuwa tunawatengeneza wasanii wetu, tunafanya mikakati mambo ya ofisi, tunafanya mikakati mambo ya branding.
Kwa Kishi bado hamjaimarika.
Kwa hiyo kulikuwa kuna mambo mengi ambayo tunajiimarisha sisi wenyewe. Sidhani kama ilikuwa ni potential time ya kuwa tunakwenda pale tunatangaza Kish Classic hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, wakati bado hatuja produce kaswida yoyote kutoka kwa msanii yoyote. Na hiyo nimekwambia kuwa haimaanishi kuwa Kish Classic haipo, lakini pia haimaanishi kuwa Kish Classic labda imepotea.
Naomba tumalize. Namaliza na maneno mawili. La kwanza napita ulikopita, la pili narudi katika kauli ambayo ilitolewa na Saidi Musa Huraira.
Unamaliza au unaniuliza?
Namaliza, yani nakwenda kwa namaliza kwenye maswali kwamba umesema Kishi hamjatoa kaswida yoyote. Lakini ikirudi kama dakika nyuma tatu nyuma ulisema Kishi mmetoa kaswida lakini hamtaki kuirelease. Hiyo tuachane nayo. Lakini turudi hapa.
Hapana, hapana baba, mimi napingana na wewe.
Okay, anyway.
Umepingana na wewe. Nimekwambia tumerekodi, sijakwambia tumetoa.
Saidi, okay. Okay.
Usipotoshe umma.
Sawa. Mtazamaji wa Thamarat TV, Saidi Musa Huraira alipofanya interview na Thamarat TV siku ya tarehe 21 Disemba 2018, aliwaambia Kishi, mnakwenda kuingia kwenye mto Wenye maji machungu, lakini mto wenye mamba. Ukiingia ukafika katikati ukarudi nyuma, hutoingia tena. Lakini ukiingia ukapambana ukafanikiwa kupita, ujue umepita. Turudi katika Kish. Tunaona kabisa dalili ya mazungumzo yaliyozungumzwa na Saidi Musa Hureira kwamba haya ni maji machungu, lakini maji yenye mamba wengi. Kish inaonekana kama mmerudi nyuma kuanza safari upya kujipanga. Maanake mkisema miaka miwili bado mnajipanga, tafsiri yake mlikuwa hamjaamua kuingia rasmi. Kwa mmerudi nyuma kwenda kuanza kujipanga.
Hapana, haimaanishi hivyo.
Hatuoni sasa mwendelezo wa yale ambayo mnayofanya.
Huo ni mtazamo wako kuwa tumerudi nyuma kwenda kujipanga, sijui kufanya nini. Nimetangulia, unajua unakwenda unarudi kwenye maswali yale yale, unakwenda unarudi katika maswali yale yale. Lakini nimetangulia kuambia kitu kimoja kuwa kuna mipangilio ambayo tulikuwa tumeipangilia na kuanza muda ule ule ambao tulikuwa tumepanga kuanza, labda tulivyoambia Januari 2019.
Kwa sababu hujibu
Lakini kadri unavokaa kuna vitu ambavyo unaviona, okay, nahitaji kuongeza hichi, nahitaji kukifanya hichi ili iwe bora, lakini nahitaji kukiimarisha hichi ili nisije nikazungumzwa kama wale ambao tayari wametangulia, au nisije nikazungumzwa kama wale ambao wapo tayari katika industry afu wanaonekana kama hawafanyi hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini haimaanishi kuwa tumerudi nyuma, kwa sababu kama kurudi nyuma tusingekuwa na confidence ya kusema still bado tupo. Lakini kama utapata nafasi na siku bana nitakupeleka ofisini kwetu, ukaone ofisini bana, hii ndio Kish Classic Office, alafu wewe mwenyewe utaniambia okay, da Kish Classic kweli ilikuwa mmekaa kimya kwa sababu fulani. Lakini kaswida za wasanii wetu zitakapotoka litakuwa pia ni dhihirisho wazi kuwa tunafanya hivi na hivi na hivi, kwa sababu hatutaki kuwa watu wa kuzungumza sana kuliko kutenda. Ndio maana Waswahili wanasema kimya kingi kina mshindo. Kitu ambacho tutakuja kukitoa ni kitakuja kudhihirisha ni kwa nini Kish Classic wanaonekana kama wamekuwa kimya.
maneno ambayo yanatumiwa sana na Kish ni hayo maneno ya wahenga, kimya kingi kina mshindo. Adrama Kish aliwahi kusema kobe akiinama akiinuka ujue anaonekana kitu, na alisema mwenyewe 2018 kwamba sasa kobe aliyokuwa kainama ameshanyanyua kichwa, safari inaanza. 2020 msemaji amesema kimya kingi kina mshindo, akija kunyanyuka watanyanyuka kama ilivyo. Na kauli nyingine ambayo amezungumza, walikuwa wanatengeneza ofisi bwana, kumbe Classic Label ilianzishwa, ofisi ilikuwa haikuwepo, kwa haukuelekea moja kwa moja kwenye sasa kuinua vipaji, walielekea kwanza kuwekeza kwenye ofisi ya Kish Classic Label ambayo tayari sasa hivi iko imekamilika, na ametoa ahadi ya kwamba kunipeleka kwenda kuitembelea. Tumalize. Tuitazame.
Ngoja kwanza kabla hatujamaliza. Unajua kuna vitu unavizungumza unapindisha na kile ambacho nakizungumza mimi. Nimezungumza vitu vingi ambavyo ilikuwa Kish Classic imekaa kimya kwa ajili ya kuvifanya, lakini naona umesema kwa imekaa mwaka mzima inatengeneza ofisi. Sio sahihi. Nimekwambia kwanza tulikuwa tuna watrain wasanii wetu, hilo jambo nimekwambia, lakini swala la ofisi nimekwambia, swala la mikakati pia nimelizungumza, lakini naona umejikita sana katika ofisi. Ofisi ni part tu ya vitu ambavyo tunavifanya.
Okay, anyway. Kwa hiyo maana sasa hivi vitu vyote vimeshakaa sawa.
Vitu vyote vimekamilika. Ndio maana nikakwambia muda ambao sio mwingi.
Tutaraji nini sasa 2020? Sisi tusiangalie ndani ya mwezi wala nusu mwaka. Tunawapa mwaka mzima. Ndani ya 2020 hii tutaraji nini kutoka Kish?
Msitupe mwaka wala msitupe muda fulani. Nimekwambia ni muda mchache kutoka sasa. Matarajio ni kazi. Siwezi kuambia, siwezi kutumia kauli ambayo inatumiwa na watu wengi, tarajia makubwa, no. Ni tarajia kazi nzuri kutoka Kish Classic, kazi ambayo inakwenda systematically kabisa, ambayo imepangiliwa, lakini ni kazi ambayo pia itakuwa imefanywa kwa weledi na watu ambao ni weledi zaidi.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Thamarat TV, hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza na msemaji wa Kish Classic Label 2020. Tarajieni mazuri kutoka kwao. Baada ya kumaliza michakato yote ya kiofisi, kufundisha wasanii ambao wako signed na Kish Classic Label, lakini pia walikuwa bado wanasoma ni namna gani wakitoka wao wametoka na miguu yote miwili. Mimi naitwa Mari Salum, lakini niko na ndugu yangu Mustafa Ismail ambaye ni msemaji wa Kish Classic Label, lakini pia ni mtangazaji wa Thamarat TV.
Utangazaji nilikuwa nimemwekea pembeni kabisa, lakini tuweze kujua mwenendo wa Kish Classic Lebo 2020. Omar Salum kishirikiana vizuri kabisa na Mohamed Kitalambo ndo ameweza kusababisha mambo yote uweze kuyaona kwa uzuri kama ambavyo unayaona hivi. Hadi wakati mwingine nitakwambia niko wapi na nani na tunazungumzia nini, lakini usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare video hii. Asante.